Nataka tujifunze au tupeane tu changamoto. Ujumbe wetu ni changamoto kwamba Mungu wako ni mkubwa kiasi gani. How big is your God? How big is your God? Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Nataka tu tukumbushane jambo hili ya kwamba utendaji wa Mungu katika maisha yako unategemea sana uelewa wako kwamba huyo Mungu unamfahamuje, viwango vyako vya kumjua huyo Mungu, mtazamo wako kuhusiana na huyo Mungu, ujuzi wako kwamba huyo Mungu ni wa namna gani, ana uwezo gani, uwezo wake, viwango vyake ni vya namna gani, ameahidi nini kwa ajili yako, kwa maana kwamba ni nini ambacho unaweza ukatarajia kutoka kwake. Kwa utendaji wa Mungu katika maisha yako unategemea sana mambo hayo, unategemea sana. Sasa tunazo stori tofauti tofauti au shuhuda tofauti tofauti kuhusiana na Mungu huyo huyo mmoja. Kuna watu wana shuhuda ya vile ambavyo Mungu amewatokea katika maisha yao na ametenda mambo makubwa na ya ajabu mno. Paulo kwa vile ambavyo alifikia viwango vya kumjua huyu Mungu, katika Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20 alithubutu kusema kwamba atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo na yote tuyaombayo, kwa kadri ya nini? Ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa yeye, kwa vile ambavyo alifikia viwango vya kumjua huyo Mungu, akatambua kwamba huyo Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa mno kuliko awezavyo kuomba. Yaani hakuna siku utamwomba Mungu na maombi yako yakazidi uwezo wake. Hakuna siku utakapowaza kuhusiana na utendaji wa Mungu halafu mawazo yako yakazidi uwezo wake. Kwa hiyo Paulo akaishia kusema kwamba huyo ni Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, kuliko yote tuyawazayo. Sasa tulipokuwa watoto tulikuwa tunaimba wimbo fulani ambao nadhani mpaka leo unaimbwa pengine kwa watoto, kuhusiana na ukubwa wa Mungu. Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa. Wangapi wanafahamu wimbo? Hebu tuimbe kidogo. Hebu tujifanye na sisi watoto tuimbe, maana wimbo wanaimbaga watoto. Sasa lakini na sisi ni watoto mbele za Mungu. Ehe. Kwa hiyo watoto wanaimba na wanajinoma, yani vizuri kabisa. Wanaonyesha ukubwa wa Mungu, wanasema Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa. Yaani anapanua mikono yake kujaribu kuonyesha ukubwa wa Mungu, lakini bado haitoshi. Hapo kashetani anasema kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo kaduchu kabisa. Unaona? Sasa mtoto mmoja aliyekuwa anafundishwa kuhusiana na ukubwa wa Mungu, baba yake siku moja akataka kumfundisha somo. Ikapita ndege kule angani juu kabisa. Alafu baba yake akamuuliza huyu mtoto wake, ni nini ile? Ile ni aeroplane ile ni ndege. Vipi unaona ina ukubwa gani? Ah, ni kadogo sana. Ah, baba huyo akamchukua huyu mtoto wake mpaka uwanja wa ndege. Ndege ile ilipokuwa imetua sasa, ipo kwenye uwanja wa ndege.
Na huyu baba akasogea na huyu mtoto wake akasema, unaiona ile ndege uliyoiona kama ndogo kule? Sasa hapo unaionaje? Kubwa. Ala. Sasa kilichobadilika ni nini? Ni ndege imebadilika ukubwa wake au ni uono wa mtu umebadilika? Ni uono umebadilika. Kilichobadilisha uono ni nini? Position. Sema position. Ni kwa yani umekikaribia hicho kitu kiasi gani? Kwa ukubwa wa ndege haukubadilika, lakini ndege ile ilipokuwa mbali sana ilionekana kama ni ndogo sana. Lakini ndege ile ile huyu mtu ambaye huyu muonaji alipoiona kwa karibu akaona kwamba ni kubwa. Ndivyo hata huyu Mungu, kuna watu wanamuona ni mdogo sana kwa sababu wako mbali naye. Lakini wale ambao wako karibu na Mungu, wanaoishi pamoja naye, wanaye experience kupitia neno lake, wameona matendo yake makubwa live, wanaujua uweza na ukubwa wa Mungu kwa viwango vikubwa zaidi, hata kama hata wao hawajafikia mwisho wa kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. How big is your God? Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Nataka tujifunze ukubwa wa Mungu angalau tupate ufahamu zaidi. Na ufahamu ule ulionao kwa nadharia uwe activated, yani uishwe ndani yako. Uishwe ndani yako. Kwa sababu unaweza ukawa una taarifa za kutosha kuhusiana na uwezo wa Mungu, kuhusiana na ukuu wake, kuhusiana na ukubwa wake, lakini taarifa hizo peke yake hazitoshi. Hello? Imani ni pale ambapo zile taarifa zinazohusisha kumjua huyu Mungu zimetengeneza kitu ambacho wazungu wanakiita conviction. Yaani umeshawishika kiasi ambacho sasa wewe utaishi kwa kumtegemea. Hello? Huwa ninaonyeshaga mfano vile ambavyo huu ukuta ninaweza kabisa nikafanya hivi nikautegemea. Kwa nini? Kwa sababu nina imani na huu ukuta kwamba uzito wangu hauwezi ukaangusha ukuta huu. Lakini kama ukuta ni mbovu utaondoka na mimi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kuna wakati nakumbuka niliwahi kuwapa hapa kidogo story ya bwana mmoja alikuwa maarufu sana kule Marekani miaka ya zamani sana. Alikuwa ni wale wanaotembea juu ya kamba. Yule bwana alibobea katika mchezo huo kiasi kwamba ilikuwa kwenye yale majengo marefu sana kwenye jiji. Ilikuwa ni New York, ilikuwa ni wapi? Nadhani New York. Anafunga upande mmoja wa mtaa mpaka mtaa mwingine, maana yake hapa katikati kuna barabara. Kwenye gorofa, yani huko siji gorofa ya ngapi na kule gorofa ya ngapi. Alafu ikifungwa ile kamba, yeye anatembea juu ya kamba toka mwanzo mpaka mwisho. Akawa maarufu, ikitokea amefunga kamba hata kutembea, watu wanakusanyika wengi kumshabikia na wanamshangilia, wanamwadmire kwa uwezo alionao. Viwango vyake vikawa vinaongezeka, ikafika mahali ambapo anaweza kabeba mzigo akapita nao. Baadaye anaweza kabeba binadamu akapita naye. Sasa siku moja amefanya hivyo, alafu sasa akatoa mwaliko kwa wale spectators wake, wale watazamaji wake wanaomshangilia. Sema, jamani, unaamini naweza nikapita juu ya kamba hii? Tunakuaminia wewe. Wakashangilia kabisa, tunakuamini. Mnaamini naweza nikabeba mtu mgongoni mwangu alafu nikapita naye? Yaani wewe ushindi kabisa, tunakuamini kabisa. Unaweza kabisa ukabeba mtu mgongoni mwako na ukapita naye. Alafu akasema kwamba sasa mmoja apande huku nimbebe mgongoni alafu nivuke naye. Hapo ndipo ilipokuwa shughuli, hakuna aliyejitolea. Hakuna aliyejitolea. Halo. Sasa hivyo ndivyo ambavyo kama viwango vyetu vya kumjua Mungu, viwango vyetu vya kumwamini Mungu, Vinapokuwa bado viko chini, tunaweza tukasema kwamba tunamwamini. Umefundishwa, umesikia, umesoma, umepata shuhuda za uweza wa Mungu na ukuu wa Mungu, lakini haujashawishika kiwango cha kuishi maisha ya kumtegemea yeye bila kuwa na mahangaiko ya kutafuta njia mbadala. Halo, na TOC wenzangu, tuko pamoja. Jamani, wangapi wanaonielewa? Sasa hebu tujaribu kuona vile ambavyo mpagani mmoja, sema mpagani. Mpagani wa zamani sana. Huyu alikuwa ni mfalme maarufu sana, anaitwa Nebukadneza. Sema Nebukadneza. Vile ambavyo alipo experience huyu Mungu akapata ufunuo, na mimi nimejaribu kuorodhesha alivyomtambua na kumtaja au kumtambulisha huyu Mungu ni wa namna gani. Kuna mambo kama 13 hivi ambayo kwenye fungu tutakalo kwenda kulisoma. Kitabu cha Danieli sura ile ya 4. Sasa ni sura nzima, story ni sura nzima, lakini nitakwenda kusoma tu mistari michache. Nitasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, nitaruka nitasoma ule mstari wa 34 mpaka 37. Biblia inasema hivi: Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na jamaa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanaweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mstari wa 34 mpaka 37. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu hata kizazi, toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Yeye aweza kuwadhili. Sasa tumesoma fungu hili la maandiko au mafungu haya ya maandiko katika kitabu hiki cha Danieli. Habari hizi ambazo ziliandikwa kwenye hiki kitabu cha Danieli ni habari ambazo ziliandikwa kuhusiana na maisha ya wana wa Israeli walipokuwa utumwani Babeli. Tunaelewa kwenye miaka ya 600 hivi kabla ya Kristo, vile ambavyo Nebukadneza aliyeibukia kuwa ni mfalme mwenye nguvu akaipanua dola yake ile ya Babeli na akateka sehemu kubwa ya dunia ya wakati huo. Kwa hiyo hapa tunaona vile ambavyo maisha yanaendelea kule, wametekwa, wapo utumwani hao akina Danieli, lakini ni watu ambao wanamjua Mungu wao.
Wanamjua Mungu wao. Kwenye ile sura ya kwanza tunaona vile ambavyo mfalme alihitaji baadhi ya vijana wanaotoka kwenye uzao wa kifalme kutoka kwenye mataifa mbalimbali waliotekwa ili waweze kuwa washauri wake. Kuna maelekezo yaliyotolewa kwa muda wa miaka 3 wangefundishwa elimu ya Kikaldayo, wangepewa mlo maalumu, yani special diet. Alafu baada ya kuhitimu mafunzo yale wangejaribiwa baada ya miaka 3 ili atakayefuzu aweze kuwa mmoja wa washauri wa mfalme. Sasa Danieli na wenzake wale watatu akina Mishaeli, Azaria, ni wangapi wale, nasema ni Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa hayo ni majina ambayo walipewa baada ya kubadilishiwa, lakini hawa walikuwa ni Hanania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo hawa tunaambiwa pamoja na Danieli waliazimu kwamba hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sasa kwa sababu hatushughulikii sura hiyo, hatutachambua sana huko, ila tunaelewa vile ambavyo hawa walipewa mtama na maji, halafu wakanawiri kuliko waliokula kile chakula maalum cha mfalme. Na baada ya ile miaka 3 walipojaribiwa wakaonekana wanafaa zaidi kuliko wale wengine wote. Hiyo ni sura ya kwanza. Sura ya pili tunaona vile ambavyo mfalme Nebukadneza aliota ndoto ya ajabu ya ile sanamu kubwa ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa dhahabu, kwa fedha, kwa chuma, kwa udongo, kwa nini. Halafu akaisahau ile ndoto aliyoiota. Wachawi, wasihiri, sijui wanajimu na watu gani ambao walikuwa wanawategemea wakashindwa kupata ufumbuzi kwamba yani ilikuwa mtihani sio mwepesi, unajua. Yaani umwambie mfalme umeota ndoto hii, alafu tafsiri yake ndio hii. Yaani hata ndoto yenyewe ameisahau. Danieli baada ya kushirikisha hawa rafiki zake wakamwomba Mungu, Danieli akapewa ufunuo na Mungu wakati wa usiku. Akatafsiri ndoto ya mfalme. Tunapoingia sura ya tatu tunakutana na kisa ambacho nacho ni maarufu sana cha hawa akina Shadraka, Meshaki na Abednego, vile ambavyo walikataa kusujudia sanamu ya mfalme na tanuru la moto lilikuwa limekwisha kuandaliwa kwa atakaye goma. Ilipoonekana wao wamekaidi amri ya mfalme, tunaambiwa kwamba walitupiwa kwenye lile tanuru la moto. Kilichotokea unakijua, maana historia inayofahamika sana. Malaika alishuka, aliwaokoa, moto haukuwateketeza, wakatoka wakiwa salama, hata nguo zao hazikuathirika, wala hata harufu ya moshi hawakuondoka nayo. Sasa tunaingia kwenye sura ya 4 ambayo tunakutana na kisa cha huyu mfalme Nebukadneza alipokuwa amefikia kwenye kilele cha mamlaka, cha fahari na uwezo. Ameteka karibia dunia nzima ya wakati huo. Neno lake akitamka tu, akikohoa tu, tayari vitu vinatendeka. Mamlaka yake ni kubwa sana. Akawa ana kiburi. Sasa Mungu alitanguliza maonyo kwa kumwotesha yeye mwenyewe ndoto. Aliota ndoto ambayo aliona katika hiyo ndoto mti mkubwa umeota unafika huko mbinguni, kwa maana ya angani juu kabisa. Alafu matawi yake yameenea yameenda huko mpaka dunia nzima, mpaka miisho ya dunia kabisa huko. Majani yake yako vizuri kabisa. Alafu kuna matunda mazuri ambako watu wa maeneo mbalimbali wanategemea chakula kwa matunda hayo. Alafu kivuli chake wanyama wanajipumzisha hapo. Kwa hiyo akaona hivyo, lakini akasikia sauti inayosema kwamba ukate huo mti, ila tu ukiache kisiki pamoja sio na pingu ya nini ya chuma. Alafu hivyo. Kwa hiyo maono yale au ndoto ile alipokuwa ameiona ikamfadhaisha asielewe tafsiri yake ni nini. Lakini baadaye, baada ya kwamba wengine hao wachawi, waganga na wengine wote wameshindwa kuitafsiri ile ndoto, alipoletwa Danieli, yeye kwanza aliposikia tu ile ndoto, aliposimuliwa tu na mfalme, akafadhaika sana. Sema usifadhaike Danieli, wewe niambie tu tafsiri yake ni nini. Ndipo akasema kwamba yani ndoto hii na tafsiri yake Iwapate wakuchukiao wewe, iwapate maadui zako. Ndipo akaanza kumtafsiria kwamba kinachomaanishwa ni kwa sababu ya kiburi chako Mungu anakwenda kukuondoa kwenye hiyo nafasi ya ufalme, alafu utapelekwa huko mapolini huko, utakula majani kama wanyama, utapata umande huko kwa muda wa miaka 7. Imetumika lugha ya nyakati 7 zitapita, kwa maana ya miaka 7. Mungu ni wa ajabu sana. Lakini amri ilitolewa kwamba kisiki kiachwe. Danieli akamtafsiria kwamba kinachomaanisha ni kwamba ufalme wako hautakomeshwa kabisa, ndio kile kisiki ambacho kimeachwa pale. Lakini yeye mwenyewe anahangaika huko sasa, amekuwa ni leo hii tungesema ni chizi, ni kichaa. Mungu ni wa ajabu sana. Mwanadamu kwa miaka 7 aliwezaje kuishi kwa kula majani na alisurvive? Alipewa roho ya mnyama badala ya roho ya binadamu. Alafu iliambiwa, ilisemekana kwamba ni mpaka utakapotambua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Maana kitabu hiki cha Danieli, ujumbe mkuu hasa ni sovereignty of God, ni kwamba Mungu ni mtawala. Kwa hiyo pamoja na kwamba huyu Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa dola kubwa, lakini Mungu alitaka huyu mfalme atambue kwamba yupo anayetawala juu yake, na ni yeye ndiye ambaye huwa anawapa fursa wanadamu kutawala, na yeye huwa anawaondoa akitaka. Kwa maana kwamba hata yeye pamoja na kwamba alikuwa nadhani ni nguvu ya miungu yake imemwezesha kufikia viwango hivyo vya nguvu na utawala, lakini kupitia watumishi wake kina Danieli, Mungu alitaka huyu mfalme aweze kutambua kwamba yupo anayetawala, ambaye ni Mungu wa miungu hiyo inayodhaniwa kwamba ni miungu, na yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Sasa ukapita mwaka mmoja, maana alipewa shauri, unajua Danieli akamwambia, sasa mimi nakupa shauri, nyenyekea, uache dhambi zako, uache ukatili, uweze utende haki. Kwa hiyo alimpa mashauri kwamba Mungu anaweza kukuhurumia awe asikupate, lakini yeye alipokea ule ujumbe hakutendea kazi. Tunaambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja ndipo sasa yale majivuno sasa akayafanya, ameshajisahau, ameshajisahau, akafanya majivuno. Hebu niangalie hayo majivuno yake, ule mstari wa 28 anasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12, huo si ndio mwaka mmoja wapendwa, alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Oh my God, hiyo tayari ikawa ni kufuru, maana ameshindwa kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo hayo yote ambayo alikuwa ameoteshwa ndoto na akapewa tafsiri yakampata huyu Nebukadneza. Tunaambiwa alifukuzwa, akaishi na wanyama huko, akala majani kama wanyama, akawa na roho ya mnyama badala ya hali ya ubinadamu. Lakini anasimulia, maana yake haya alikuwa anayasimulia wakati tayari yalishatokea. Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana anaanza na utangulizi wa vile ambavyo yeye anashuhudia huo uwezo wa Mungu. Amen. Maana yake haya ni masimulizi ambayo anayasimulia yeye baada ya hayo kuwa yamekwisha kutokea, na ndipo sasa amepewa ufunuo wa kumjua huyo Mungu ni wa namna gani. Na yeye kama mfalme ambaye alikuwa anatisha sana na ana mamlaka katika sehemu kubwa ya dunia ya wakati huo, neno lake lilikuwa ni neno lenye nguvu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Maana yake aliona kwamba akina Danieli wasingeweza kuhubiri na sauti yao au ujumbe wao ukawafikia watu wote duniani. Lakini mfalme akitamka neno, neno litafika kote kule ambako yeye anatawala. Kwa hiyo tunaona huyu Nebukadneza hapa sasa anageuka kuwa mhubiri, unajua. I say, Mungu anaweza kutumia hata wapagani, unajua. Yes, hata wapagani.
Nao wanaweza wakahubiri Injili. Wakileta za kuleta, Mungu anawadhibiti, anawabana. Alafu baadaye wanatambua aisee, huyu Mungu wa walokole ndio mwenyewe huyu. Mara nyingi tu tumeona vile ambavyo hata wapagani wanamshuhudia Mungu wa walokole, Mungu wetu wa sisi tuliomwamini, hata kabla wao wenyewe hawajafanya uamuzi wa kumpa Yesu maisha au kumwamini huyo Mungu. Sasa mambo 13 ambayo tunayaona kwenye mistari tofauti tofauti katika fungu hili, mingine tumeshaisoma, mingine hatujaisoma. Huyu mfalme Nebukadneza akagundua kwamba huyu Mungu kwanza ni Mungu aliye juu. Mungu aliye wapi? Juu. Maana yake yuko juu ya kila kitu, juu ya miungu yote, juu sio tu kwa position, kwamba kwenye nafasi ya kijiografia, lakini ni juu kwa maana ya mamlaka yake na enzi yake. Ni kwenye ule mstari wa pili na ule mstari wa 34. Lakini namba mbili, akagundua kwamba huyu Mungu ishara zake ni kubwa, mstari wa 3. Namba 3, akagundua kwamba maajabu yake huyu Mungu yanauweza kama nini. Namba 4, hiyo ni katika mstari huo wa 3, ufalme wake ni ufalme wa milele. Huyu Mungu huyu Nebukadneza akagundua kwamba ufalme wake ni ufalme wa milele, mstari huo wa 3. Lakini namba 5, akagundua kwamba mamlaka yake huyo Mungu ni ya kizazi hata kizazi. Kwa hiyo kitatoka kizazi hiki, kitakuja kizazi kingine, lakini bado atabakia kuwa mwenye mamlaka. Mamlaka yake haishi kwenye kizazi tu fulani alafu yakapotea kinapokuja kizazi kingine. Hilo ni la ngapi? La 5. Namba 6 ni Mungu aishie milele. Wale wako wakimtegemea mwanadamu, maana yeye ana ukomo katika maisha yake. Lakini huyu Mungu yeye ni wa milele, hana mwanzo wa siku zake na wala hana mwisho wa uhai wake. Namba 8, hufanya kama atakavyo, hapangiwi na mtu, haamriwi na mtu. Huwa nawasimulia bwana mmoja hivi aliandika kwenye basikeli yake hivi vinani wanavyoweka nyuma hivi, kwamba sifanyi utakayo, nafanya nitakayo mimi mwenyewe. Sasa ni miaka mingi sana tangu nimeona hiyo, yani imeshapita zaidi ya miaka 16, pengine kwenye 20 huko, zaidi ya hata zaidi ya 20. Lakini mpaka leo huwa nakumbuka kwa sababu ilinipa kutafakari sana. Kwa jamaa huyu ana kiburi. Na basikeli tu tayari imeshampa kiburi. Anaitumia basikeli kutangaza vile ambavyo yeye hasikii cha mtu, fanye cha, yani nini? Nafanya nitakayo, sifanyi utakayo wewe. Sasa hicho ni kiburi tu. Lakini mwenye sifa hiyo halisi ni Mungu, kwamba yeye huwa anafanya kama atakavyo. Mwanadamu hawezi kufanya kama atakavyo, maana yeye sio juu ya kila kitu. Namba 9, hakuna awezaye kuzuia mkono wake wa kumuuliza unafanya nini wewe. Hakuna wa kumuuliza unafanya nini wewe, hakuna wa kumuuliza. Na ndio maana Bwana Yesu akiwa katika mamlaka ya kiungu, maana Bwana Yesu alipozaliwa na Bikira Maria aliuchukua mwili akawa mwanadamu kama sisi kimwili, lakini hakupoteza uungu. Kwa hiyo alibakia kuwa Mungu 100%. Kwa Mungu 100% na mwanadamu 100%. Sasa mahesabu haya ni vigumu kuyaelewa kwa haraka, lakini kwa sababu sio somo langu, wewe elewa tu hivyo. Sasa huyu Bwana Yesu akawaagiza wanafunzi wake waende kufanyaje? Kuchukua punda na mwanapunda, kwamba mtamkuta, aliwaelekeza mahali ambapo watamkuta. Yaani mfungueni, mleteni. Akiwauliza yeyote yule, mwambieni Bwana ana haja. Ehe. Sio kuulizwa, yaani yeye anamiliki kila kitu. Anakumiliki wewe na mali unazosema ni za kwako ni miliki yake. Wewe umekabidhiwa tu uweze kumanage. Hello. Wewe ni meneja, ni wakili wa mali za Mungu. Mwenye mali ni Mungu mwenyewe, wewe tu ni wakili. Ukielewa hili hautapata shida.
Hapo unapofundishwa somo la utoaji, lakini ambaye ana monopoly mentality, yaani yule ambaye anadhani yeye ni miliki, vitu hivi huwa vinampa sana shida, lakini anayejua kwamba sio miliki ila yeye ni wakili hapati shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 10, hiyo nilikuwa namba 9. Namba 8 nisema hufanya kama atakavyo. Namba 9, hakuna awezaye kuuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe. Namba 10 ni mfalme wa wafalme, mstari wa 37. Lile la 9 mstari wa 35. Lile la 8 mstari wa 35. La 7 kama kuandika ni mstari wa 34. Lile la 6 ni mstari wa 34. Kwa hiyo namba 1 mpaka namba 5 ndio 3. Namba moja, kuna mbili, ule ile la kwanza ni mstari wa pili na 34, lakini namba 2 mpaka namba 5 ni mstari wa 3. Narudia tena, mstari wa 6 mstari wa 34, yani jambo la 6 mstari wa 34, jambo la 7 mstari wa 35, 34 pia. Jambo la 8 mstari wa 35. Jambo la 9 mstari wa 35. Alafu manne yanayofuatia yote yanatoka kwenye mstari wa 37. Na kwa maana namba 10, namba 11, 12 na 13. Ukishindwa kuandika utarejea kwenye hiyo mistari. Utasoma tu, utarejea, utaandika vizuri, wala isikupe shida. Kwa hiyo nimesema namba 10, huyu mfalme Nebukadneza akagundua kwamba huyu ni mfalme wa mbinguni. Na namba 11 akagundua kwamba matendo yake ni ya kweli. Sio fake, ni ya kweli, ni halisi. Jamani, Mungu ni halisi kama ambavyo huwa anaimba. Nani mwimbaji nani yule? Anayeimba kwamba Mungu ni halisi. Nani? Simfukwe. Ni Rehema, Rehema Simfukwe. Mungu ni halisi. Kwa matendo yake ni ya kweli. 12, njia zake ni za adili. Mungu ni mwaminifu, ni mwadilifu. Miungu mingine ni miovu. Hata kama ipo unakuta ni miovu, lakini Mungu ni wa adili. Namba 13 ambayo ni ya mwisho kwa orodha, tunaambiwa kwamba wale waendao kwa kutakabari, kwa maana wanaoenda kwa kiburi, yeye huwa anawafanyaje? Aweza kuwadhili. Si ndivyo neno lake linavyosema kwamba ajishushaye atakwezwa, ajikwezaye atafanywaje? Atashushwa, kwa maana kwamba atadhiliwa. Kudhiliwa maana yake ni kushushwa, kama ambavyo huyu Nebukadneza, kwa sababu yani hili jambo alili experience. Nebukadneza learned through experience. Kiburi chake kilimponza akadhiliwa, ila kwa rehema za Mungu na kwa sababu Mungu alikuwa ametaka huyu aweze kuwa mwalimu wa wengine, ndio maana akampa second chance. Kiti chake kikabaki wazi kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 aliponyenyekea, alipojua kwamba mbingu ndizo zinazotawala, Mungu ndiye anayetawala, na masomo yote haya akayapata kupitia hiyo experience ya yeye kushushwa. Aliponyenyekea akainuliwa zaidi na mamlaka yake ikawa ni kubwa kuliko kabla. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hapo kuna somo lingine la unyenyekevu, lakini leo tunaangalia tu ukubwa wa Mungu. Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Nebukadneza baada ya kupitishwa kwenye hilo pito zito kwa sababu ya kiburi chake, akatoka na amemgundua Mungu kwa kiwango hicho. Amezijua asili zake kadhaa, ameyajua na makusudi yake kadhaa, kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani na huwa anatenda nini. Akaujua uwezo wake, akajua hata uadilifu na utakatifu wake. Huyu Mungu. Mungu wako ni mkubwa namna gani? Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? How big is your God? How great is your God? Sasa tunapoanza ujumbe huu, nisema kwamba utendaji wa Mungu katika maisha yako unategemea sana viwango vyako vya kumjua yeye, mtazamo ulio nao Ndio maana hata wana wa Israeli kule nyikani, kwa sababu ya kutokumjua Mungu, wakawa na manunguniko, wakamtenda Mungu dhambi kwa sababu ya kutokumwamini. Mungu akakasirika, akatuma nyoka za moto ambazo zilikuwa zinawauma wanakufa, zinawauma wanakufa, zinawauma wanakufa. Walipomlilia Mungu, Mungu akampa maelekezo Musa atengeneze nyoka wa shaba alafu amtundike juu, maanake nyoka mkubwa amemtundika. Sasa wasomaji wa leo sisi wa Agano Jipya tunafahamu kumbe ya kwamba hicho alichoelekezwa kufanya Musa kilikuwa kinamtabiri Yesu Kristo. Kwa hiyo wakaelekezwa kwamba badala ya kuangalia wale nyoka wanaowauma, wamwangalie nyoka wa shaba aliyotundikwa hapo juu na nani? Na Musa. Waliofanya hivyo kwa imani walisalimika. Waliumwa na nyoka lakini hawakufa, kwa sababu nguvu ya kifo, nguvu ya mauti kutoka kwa ile nyoka ilidhibitiwa na nguvu ya imani katika hicho wanachokiangalia. Kimsingi ni katika lile agizo, si ile sanamu hasa, ila ni Mungu aliyewaagiza kuangalia. Jamani, tuko pamoja? Nguvu haikuwa kwenye sanamu yenyewe iliyotengenezwa, ila nguvu ilikuwa kwenye aliyeagiza sanamu itengenezwe. Na kwa sababu sanamu ile ilikuwa ni inawakilisha Yesu ambaye baadaye atafanywa, atateswa, ataangikwa msalabani na atakufa kifo cha malipizi, lakini siku ya tatu atafufuka. Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Narudia tena, ukubwa wa Mungu haubadiliki, kama ambavyo tuliona kwamba ndege ile ile ilipokuwa mbali ilionekana ndogo, lakini yule mtoto alipoisogelea akaona kumbe ni kubwa sana. Unahangaika na mambo yanayokusumbua. Inawezekana nguvu ya dhambi inakusumbua na unajikwaa mara nyingi. Inawezekana nguvu ya umasikini inakusumbua na unajikwaa mara nyingi. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni migogoro, ni shida kwenye ndoa, ni kwenye familia, ni matatizo labda kazini, kwenye ukoo, kwenye familia, kuna mambo yepi? Kuna mambo yanakunyima usingizi. Hello. Sasa ndugu zangu, tuambizane hivi, ukikuta mtu wa Mungu amepatwa na stress mpaka BP zikaanza kusumbua, mara visukari kwa sababu ya stress, amekuwa too much stressful, mara vidonda vya tumbo. Sasa naposema hivi sina maana kumshambulia mtu mwingine, maana ni hali ambazo hata mimi nimezipitia sana, lakini nikaja nikajifunza kwamba tatizo ni viwango vyetu vya kumjua Mungu na kumwamini. Hello. Kwa hiyo tunahangaika sana na hawa nyoka wanaotuuma. Unahangaika, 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 unahangaika. Badala ya kumwangalia nyoka wa shaba, badala ya kumwangalia Mungu na uweza wake, tuna mahangaiko sana na yale ambayo yanatutokea katika maisha. Kwa sikio moja unasikiliza mahubiri na mafundisho, na wakati mwingine unasoma kuhusiana na uwezo wa Mungu. Kwa sikio jingine unasikiliza njia zingine mbadala za wewe kujisalimisha, wewe mwenyewe kujitahidi kutumia akili zako na nguvu zako. Unakiri unamwamini Mungu, lakini viwango vyako vya kumtegemea viko chini sana. Ni sawa na yule ambaye, ni sawa na wale ule umati ambao ulikuwa unamshangilia yule anayetembea juu ya nini? Juu ya kamba. Mnaamini naweza nikabeba mtu mgongoni nikapita naye salama? Tunakuamini. Mmoja jitolea aje nimbebe. Hakuna aliyejitolea. Lakini baadaye kabisa kuna kijana mmoja mdogo akajitokeza. Sema mimi napanda ili unibebe nivuke na wewe. Akapanda, akabeba mgongoni, akavuka na yule shujaa wa kupita kwenye kamba. Ikajulikana baadaye kwamba huyo aliyethubutu hivyo ni mtoto wake yeye mwenyewe. Alimwamini kiasi kwamba alijua baba yangu Hawezi akaniingiza kwenye hatari. Uhusiano wako na Mungu ndio utakao kupelekea uwe na uwezo wa kufanya maamuzi magumu wakati fulani ya kuriski maisha yako. Unaweza ukahatarisha ndoa yako, unaweza ukahatarisha ajira yako, unaweza ukahatarisha uchumi wako, unaweza ukahatarisha uhusiano wa kawaida wa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu unamwamini Mungu kiasi kwamba upo tayari kusikiliza na kutii kila anachokuagiza, anachokuelekeza. Oh. Hello. Unaweza ukariski kama ambavyo yule kijana aliriski akabeba mgongoni. Maana sasa mwingine anawaza, je, ikitokea ameteleza, je, toka juu kule, si ndio tuna mpaka tudondoke hapa chini hapa ni vipande vipande kabisa, hapa ni inakusanywa tu minyama nyama hapa. Sasa mtu akisha imagine hivyo, unaona anaiona tu hatari tu hatari tu hatari tu, lakini amesahau kwamba alishangilia kwamba huyu Bwana ana uwezo mkubwa sana, kama ambavyo na wewe unashangilia kwa nyimbo na kwa namna nyingine mbalimbali. Lakini kunapokuja mazingira fulani halisi ambayo ndio ungetakiwa uonyeshe imani yako kwa huyo Mungu kwamba unamtegemea yeye, kama ni kufa basi ufe naye vyovyote vile. Unaamini Mungu hawezi kukupa amri ambayo inalenga kukuangamiza. Utakuwa tu salama mikononi mwake. Na hata kama itaonekana kama unaangamia, bado wewe utaamini kwamba lipo kusudi fulani nisilolijua. Sawa na ambavyo Ibrahimu alipoambiwa ya kwamba mtoe mwanaye Isaka. Tunaposoma Waebrania 11 tunaambiwa vile ambavyo Ibrahimu huyu alijua Mungu huyu aliyenipa Isaka, na akasema katika yeye mataifa yatabariki, yaani katika yeye uzao utabariki, katika yeye utakuwa na uzao kama mchanga wa bahari, katika yeye. Sasa huyu Mungu anaweza hata akamrejeza huyu Isaka kutoka wapi? Huko kuzimu. Anaweza akamrejeza tu. Yaani alijua kwamba ni lazima nitekeleze alichoniagiza Mungu kumchinja huyu mwanangu, nimtoe sadaka ya kuteketeza, lakini Mungu ni wa kweli, mkweli. Mungu ni waadili, kama ambavyo hata Nebukadneza aligundua kwamba ni mwadilifu. Hawezi kusema uongo, hawezi kufanya utapeli. Aliyosema na ni mwaminifu, lazima akitimize. Kwa hiyo Ibrahimu alijua kwamba Mungu anaweza hata akamrudisha kutoka kwa wafu ili lile alilolisema litimie. Na Mungu akaridhika alipoiona imani ya Ibrahimu. Badala ya Isaka kuchinjwa, ukaja mbadala, yule kondoo ambaye alikuwa amenaswa huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumwamini Mungu. Amen. Mwamini Mungu katika shida zako. Mtegemee yeye. Kama ambavyo aliwapa changamoto Paulo wa Filipi, akawaambia kwamba tusijisumbue kwa neno lolote. Tusijisumbue, bali katika kila neno kwa fanyaje? Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zinajulikana nani? Na Mungu. Usijisumbue. Mjulishe tu haja zako ukiwa una imani kwamba yeye anajishughulisha sana kwa mambo yako. Ndivyo ambavyo Petro naye aliwapa changamoto aliowaandikia waraka. Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Unamlinganisha Mungu na shida zako au unajilinganisha wewe na shida zako? Nafika mahali inawezekana zinakutishia shida zako na mahitaji yako kiasi kwamba imani yako inanywea. Alafu unaanza kujiona wewe ni mdogo kuliko hata Piriton. Lakini nataka nikutie moyo leo hii. Nimepewa ujumbe wa kukutia moyo ya kwamba huyu Mungu ni mkubwa sana. Huyu Mungu ni mkubwa sana. Ni Mungu anayeweza yote. Ni Mungu anayejua yote. Ni Mungu wa milele. Ni Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu anayeponya zaidi. Yaani yeye ni zaidi ya kutibu. Maana madaktari wanatibu, lakini Mungu ni mponyaji. Ukiwa mikononi mwake wewe upo salama. Mtegemee yeye tu. Uwe karibu naye wala usiwe naye mbali. Uwe karibu naye kwa maisha yako ya ibada, maisha yako ya maombi, maisha yako ya kuishi sawasawa na mapenzi yake, maisha yako ya kumtumikia yeye. Kadiri ambavyo utaendelea kuwa karibu naye, Ndivyo ambavyo utakuwa unauona vizuri zaidi ukubwa wake na ukuu na uweza wake. Kama ambavyo yule mtoto alipoona ile ndege kwa mbali aliona ni ndogo, lakini aliposogea ikiwa imetua pale kwenye uwanja wa ndege akaona kwamba ni ndege likubwa. Ukiwa karibu na Mungu ndipo utauona ukuu wake. Ukiwa mbali naye matatizo yatakutisha, utaona ni makubwa na utashindwa kuelewa Mungu anavyoweza kuingilia kati na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mama yangu mmoja hapa ana usemi wake unanibariki sana, na Mungu amemtunza mpaka leo hii. Yeye mara zote hata anapokuwa amebana sana, ukienda kumtembelea kama mtie moyo, yeye anayekutia moyo kwamba nani kama Mungu?
Amen.
Nani kama Mungu? Ndio usemi wake. Bibi Biere, hebu punga mkono wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ndio, hebu simama kidogo, hebu simama kidogo. Jamani, tunaona anapendeza eh?
Amen.
Alikuwa na hali mbaya sana, lakini imani yake katika huyu Mungu kwamba anaweza, na usemi wake siku zote kwamba nani kama Mungu. Na huwa anasema mimi sina wasiwasi, mimi siogopi, ndio maneno yake. Yaani unakuta umeenda mtie moyo, lakini yeye sasa ndiye anayekutia moyo, na yupo kitandani, hali ni mbaya, lakini kwa sababu ya imani yake unakuta ameinuka leo hii ni mzima. Haleluya. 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 Jamani, Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anakupenda. Mungu anashughulika sana kwa mambo yako. Hakuna neno gumu la kumshinda yeye. Anaweza yote, yawe ni mambo, ni shida za kiafya, iwe ni za kiuchumi, iwe ni za nini, hakuna la kumshinda huyu Mungu. Cha msingi tuwe karibu naye, uone uweza na ukuu wake. Utaona mambo makubwa kama ambavyo aliokolewa Nebukadneza mpagani, ili aweze kushuhudia uweza na ukuu wa Mungu. Na wewe Bwana atakuokoa katika shida zako, atakusaidia katika mahitaji yako, ili kwamba uwe ushuhuda na kwa wengine ya kwamba Mungu huyu anaweza. Mungu ni mkuu sana. Hebu simama kwa miguu yako. Praise team tafadhali. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Waokoa. Wewe ambaye unashuhudiwa moyoni mwako ya kwamba imani yako imedhoofika, imeyumba kwa sababu ya mapito mbalimbali, kwa sababu ya mambo magumu mbalimbali ambayo umeyapitia au unayapitia hata sasa, unahitaji neema ya Mungu ili imani yako ihuike. Hebu nyoosha mikono yote miwili juu. Nataka nikuombee neema ya Bwana. Ninaweza nisikuombee uponyaji, naweza nisikuombee moja kwa moja katika hitaji lako, lakini nimekutazamisha tu uweza wa Bwana. Na wewe ambaye unahitaji msaada wa Mungu kwa lolote lile, nyoosha mikono yote miwili juu. Unahitaji msaada wa Mungu akusaidie kwa lolote lile. Inaweza kawa ni La mambo ya kiroho, mambo ya kimwili, mambo ya kiuchumi, mambo ya kifamilia, mambo ya kazini, lolote lile. Lolote lile unahitaji Mungu akusaidie. Sasa nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Mungu Baba,
Ee Mungu Baba,
unirehemu kwa muyumbo wa imani yangu.
Unirehemu kwa muyumbo wa imani yangu.
Zipo nyakati ninapolemewa,
Zipo nyakati ninapolemewa
na changamoto na shida,
na changamoto na shida, na matatizo, na mahitaji magumu, Imani yangu huwa inatetereka.
na matatizo, na mahitaji magumu, imani yangu huwa inatetereka. Lakini Bwana, nimesikia ujumbe wa kuhuisha imani yangu.
Lakini Bwana, nimesikia Ujumbe wa kuhuisha imani.
Wewe ni Mungu mwenye uweza.
Wewe ni Mungu mwenye uweza.
Mungu mwenye